E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na shabiki yake mmoja hivi. Huyo shabiki bwana amejitokeza hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kusema kwamba yeye ndo mtu pekee wa kwanza kabisa kutoa taarifa ya kwamba Dida anaumwa, ambapo aliposti tarehe 1 na kusema Dida amelazwa Muhimbili, lakini akaja akaposti tarehe 2 akasema Dida anaumwa ugonjwa wa moyo. Unaona bwana, kwa hivyo yeye ndo mtu wa kwanza kusema Dida anaumwa. Wengine wote walikuwa hawana hiyo taarifa. Sasa kuna shabiki hapa ambapo amekuja na kuandika kwamba huyo shabiki anasema, by the way, anajiita Fatush, amekuja kusema kwamba na wewe Mange Kimambi jifunze kitu hapa, ujue duniani hapa ujue dunia sio ya kujiamini nayo. Sote tunapita tu hapa, tunakuwa kama hatukuzaliwa. Hebu tubu sana kwa kutoa aibu za wenzako kila siku. Tubu sana kwa kutoa aibu za wenzako kila siku. Mange Kimambi akaja akasema kwamba wewe ukishatubu kwa kulala na waume za watu na kuroga na mie nitatubu kwa kutoa aibu za watu. Mange Kimambi amemjibu huyo Fatusi kwa kumwambia kwamba Fatushi kwa kumwambia kwamba wewe ukishatubu kwa kutoka kimapenzi na wanaume za watu, sawa, hapa ameandika tusi kabisa, na kuroga, na mie nitatubu kwa kutoa aibu za watu. Pumbavu wewe, zambi zenu mnazionaga ni ndogo, ila za watu wengine ndo kubwa. Huyu akaja akasema Feti, huo ni umeyakanyaga. Huyu Fatush nadhani ndo Feti eti. So anasema umeyakanyaga. Sasa kwamba Feti, kwamba wewe huna hizo zambi. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi huyu naye anataka kichambo mpe. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, kiukweli natamani sana nije kukuona kabla sijafa au hujafa, na kupenda sana we mpare. Sasa kwamba Feti, kila mtu na kifo chake, kwani asipotoa siri za wenzake hatokufa. We ambaye hatujui siri zako utaishi milele. Mange Kimambi ni mwandishi wa habari, tatizo lake nini? Acheni afanye kazi. Hii dunia kila mtu ana siku yake, haijalishi unajiamini au la. Anasema kwamba siku ikifika unasepa. Na sioni shida ilipo hapo kwamba sioni shida ilipo hadi umpointi Mange. Sasa kwamba Feti, hebu tuliza komwe lako huko. Anasema kwanza huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kapata majibu aliyokuwa anayatafuta. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, da taratibu basi, we hujui kama tuna msiba. Huyu akaja akasema Mange Kimambi taratibu mama. Kwa sasa kwamba uwi Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba Feti, sasa aibu gani wakati aliomba tumuombee dua? Hivi ugonjwa ni aibu? Anasema yani Mange Kimambi kusema Dida anaumwa ni aibu, huna akili wewe. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi hebu atupishe. Kakosa hela ya kulipia, hebu anaanza kwamba kakosa hela ya kulipia app, anaanza kuleta makasiriko hapa. Kwa sasa kwamba kila mtu akacheze mechi zake bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli kabisa hakuna mkamilifu chini ya jua. Kwa sasa kwamba mlime block huyo Mange Kimambi. Huyu akaja akasema rest in peace Dida. Huyu akaja akasema Kimambi hudanganyagi mara nyingi sana, uko right sana. Rest in peace Dida. Nimeshtuka kwa kweli. Tunatafuta kwa tabu tukijipata Israeli naye huyo. Mungu atujalie tu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba umenifanya nipumue kwa nguvu. Ujue natafuta kwa tabu sana kwa ajili yangu na binti yangu. Siwezi kuhisi maumivu ya binti Samira muda huu. Sasa kwamba tumeambiwa tutafute maisha kama tunaishi milele duniani na tufanye ibada kama tunakufa baadaye. Sasa kwamba sodakta, kwa sababu kwamba yani kweli kabisa maisha ni mafupi sana. Dida ndo hivyo Dida ndio wa kuondoka mapema hivi, akalia. Yakasema pia kwamba kwa kweli da inasikitisha sana.
Yakasa pia kwamba nimelizwa mno na hili swala mimi, kwa sababu kwamba umeongea pointi na hicho kitu na kiwazaga, may her soul rest in peace. Kwa sababu kwamba tutafuteni huku tunafanya ibada na kutubu jamani. Kwa sababu kwamba hivi ugonjwa wa moyo unasababishwa na nini? Kwa sababu kwamba kikubwa vyakula na mazoezi, yani ulaji usio sahihi. Kwa sababu kwamba hata na stress pia. Kwa sababu kwamba chips yai ni hatari. Pombe kali hasa zenye rangi, waini zenye rangi sio nzuri kabisa, huwa zinaacha ile rangi na kutengeneza kutu inayosababisha kufanya moyo uwe na shida mbalimbali. Lakini kufa hakuna ufundi, hata tufanyeje utakufa tu. Kikubwa ni kuomba Mungu na kufanya mema, tujitahidi kujiandaa na kesho yako. Kwa sababu kwamba madrip yao ya urembo wanaojidungaga sijui mavitamini sijui manini ndo anasababisha ugonjwa wa moyo. Kwa sababu kwamba sitaki dhambi na jibu lako fupi hivyo. Yakaja akasema pia kwamba sana sana kucheza avieta. Akaja akasema kwamba da, akasema kwamba wengine hulazwa na maradhi, huzaliwa na maradhi, okay. Kwa sababu kwamba usifanye wala kuruhusu kitu chochote kinachoweza kuumiza moyo wako, yani usiumize moyo, feel free from stress. Yakasema kwamba watu wengi wanazaliwa na ugonjwa wa moyo. Unaweza pata alikuwa na ugonjwa huo tangia kuzaliwa kwake. Juu Dida hakuwa hata mnene kimwili. Kwa sababu kwamba kwanza hizo midripu zao ndo zinaletaga magonjwa ya blood pressure. Kwa sababu kwamba ulaji mbaya, pombe na kutofanya mazoezi. Kwa sababu kwamba mapenzi ni hatari mno, yanasababisha ugonjwa wa moyo. Kwa sababu kwamba kivipi dia ni vidonge inakuwa au maina yake huyu hapa anauliza kuhusiana na wale kuhusiana na urembo. Kwa sababu kwamba wengi huzaliwa nao, unachelewa kugundulika.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.